So kumekuwa na hii uongo ambao unasambaa kuwa sijui ukitaka mwanamke akitaka kupungua hali kidogo, sijui hali calories deficit, asiwe anakula sana. Guys, that's not true. Wengine wanakuambia usile nyama yenye ngozi, sijui kuku utoe ngozi, wengine kula mayai utoe, kula yai la nje tu usile kiini. Yaani mbona kuna nadharia nyingi sana ambazo hazina ukweli wote kama unataka kupungua. Mwangalie huyo dada anakula mayai zake zaidi ya 10. Okay? I think 10, 12. Amekula a lot of maharage, amekula kuku wa kutosha na ngozi yake. Amekunywa na maji yake, na muangalie alivyo. Hesabia hayo mayai. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Lakini wanawake hawawezi kumaliza siku hizi hata mayai mawili. Okay? That thing is not good. Ukitaka kupungua, ukitaka kuwa na mwili mzuri, ukitaka kuwa na muscles amini ndogo ambazo hazionekani kama za mwanaume, unaonekana kama mwanamke una mwili mzuri bila mafuta, kula sana protein. Usiogope kula mayai, hayana cholesterol. Usiogope nyama zenye mafuta. Enjoy. Hiyo ndio njia pekee ya wewe ya kuwa mwembamba. Huyu dada anakula tu mara moja kwa siku. Hii ni saa 12 na nusu ndio muda wake ambao anakula. Sawa, namfuatilia sana. So kula chakula, enjoy, yani kula ushibe. Acha kula sijui ile sijui nakula najizuia, sijui nakula calories deficit, sijui nakula nisishibe. No, yani huwezi kupungua namna hiyo. Ukitaka kupungua, kula ushibe. Kula mara moja, kula ushibe. Enjoy chakula chako, enjoy mayai, enjoy eggs, a lot of eggs, enjoy. Kula more protein, nyama, utumbo, maini, mayai, samaki, dagaa,